You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote, wadau wetu wote ambao mko katika ukumbi huu jioni ya leo, tukiwa tumekutana hapa katika utaratibu ambao Kamishna Mkuu na uongozi wa mamlaka umejiwekea kwa kuwa na shughuli hii ya kukutana pamoja, kufuturu pamoja kwa ajili ya kujenga umoja, udugu na ushirikiano kama wadau ambao kwa pamoja tunashiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba kodi za serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu zinakusanywa. Kwa hiyo, kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha sana na niseme kwamba tumefarijika sana kwa uwepo wenu, kwani bila uwepo wenu shughuli hii ingegeuka kuwa msiba. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika kwenu kwa niaba ya management ya mamlaka, na kama nilivyosema, tuko katika ukumbi huu ukiondoa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na management yake tukiongozwa na kamishna mkuu, wapo wawakilishi wa walipa kodi kwa maana ya wafanyabiashara humu ndani, wapo wawakilishi wa matax consultants, wapo wawakilishi wa mawakala wa forodha pamoja na wadau wengine muhimu na viongozi wa dini ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufuturu pamoja jioni hii ya leo. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine kuwakaribisha sana, mjisikie mko ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, wadau wenu muhimu. Na pia nichukue fursa hii kuwakaribisha pia kwa namna ya pekee watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wote tulioko hapa, ambao kwa kweli kwa pamoja kwa kushirikiana na uongozi au management ya mamlaka tumeendelea kuwajibika kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inakusanywa kwa kushirikiana na wadau wetu muhimu ambao mmewakilishwa hapa siku ya leo. Hivyo tunathamini sana mchango wa kila mdau aliyeko hapa na tunawapenda sana. Hivyo tunawakaribisha ili kwa pamoja tushirikiane jioni hii ya leo, siku ambayo ni ya hafla hii, tule pamoja, tunywe pamoja, na kama nilivyosema, tuendelee kudumisha umoja Udugu ambao utatuwezesha kwa umoja wetu kuendelea kukusanya kodi za serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Naomba niwashukuru sana nyote kwa kuridhia kwa dhati yenu na kuitikia mwaliko wetu wa kufuturu pamoja ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu 2024. Kwani ni dhahiri kuwa inaleta furaha na amani katika moyo wa binadamu yeyote pale anaporidhiwa ombi au mwaliko anaouandaa. Asanteni sana. Ni tumaini langu kuwa wote mpo salama na mnaendelea vyema na mfungo mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tumebakiza siku chache ndani ya 10 la mwisho ili kukamilisha ibada hii muhimu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi chenye umuhimu wa hali ya juu kwa jamii nzima ya Kiislamu duniani kote, kwa kuwa ni wakati wa kukamilisha ibada muhimu ya funga kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Lakini pia ni kipindi kinachotuweka karibu pamoja kwa wingi katika ibada za swala, madrasa ya dini, kufuturu pamoja kama wanafamilia. Ama hakika kwa binafsi yangu leo hii ninayo amani na furaha kubwa sana kujumuika nanyi katika futari ya pamoja kama wanafamilia ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inayowajumuisha watumishi na wadau mbalimbali wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hii ina maana kwamba si sote tu wamoja na tunatimiza maelekezo ya Mwenyezi Mungu ya kuishi kwa upendo, huku kila mmoja wetu akitambua umuhimu wa uwepo wa mwenzake mwingine. Kwa kuzingatia utukufu wa mwezi huu Ramadhani, ni vyema tukazidisha ibada, tukazingatia na kuimarisha umoja na mshikamano wetu tulionao, kuwasaidia kwa moyo wale wote wenye uhitaji, pamoja na kuzidisha huruma na upendo kwa kila mmoja wetu. Hii ni fursa nzuri ya kufuturu pamoja, kufahamiana, kubadilishana mawazo na kuimarisha uhusiano wetu. Lakini pia ni wasaa wa kufikiria juu ya masuluhisho sahihi ya changamoto mbalimbali katika maisha yetu ya hapa duniani. Kama watumishi na wadau wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa tunalitumikia taifa letu kwa uaminifu na kwa kuzingatia maadili yetu ya Kitanzania, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kazi zetu. Wakati huu wa funga ya Ramadhani ni wakati mzuri zaidi wa kujizoesha kuzingatia maadili na kuyaweka katika matendo yetu ya kila siku, ikizingatiwa kuwa wajibu wetu wa kulipa kodi na jukumu letu la ukusanyaji wa mapato ya serikali lina umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Siku zote tunapaswa kuhakikisha kuwa ulipaji kodi wa hiari unafanikiwa kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa na sheria zetu, pamoja na uwajibikaji, weledi, uwazi na uaminifu. Tunapaswa kuwa mfano bora kwa wengine na kuonyesha kuwa kwa pamoja tunaweza kulipa kodi na kukusanya mapato ya serikali yetu ili kulijenga taifa letu kwa ufanisi bila kuvunja kanuni au kukiuka maadili. Tujitahidi kuwa wakweli na waadilifu katika kazi zetu, na tujitahidi kuwa wawajibikaji na tunaoleta matokeo chanya kwa jamii yetu. Na bila shaka tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa bidii na kwa dhati kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ni tumaini langu kuwa sote kwa pamoja siku ya leo tumeridhika na kufurahi kwa kujumuika pamoja kama familia katika futari ya pamoja tuliyoiandaa kwa ajili yetu au kwa ajili yenu. Mimi binafsi pamoja na management nzima ya TRA tunawatakia kila la heri na fanaka nyingi pamoja na familia zenu, na namwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na baraka katika shughuli zenu za kila siku. Namwomba yeye awajaze upendo na amani, awape utulivu wa nafsi zenu pamoja na ari ya kulitumikia taifa letu la Tanzania kupitia taasisi yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
RamadhanKareem.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما.